Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji, binadamu ameumbiwa mtihani na hii ni asili ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu mtihani kwa ajili ya kumpima. Miongoni mwa mitihani ambayo tunaipata ni kufiliwa na wale ambao tunawapenda, lakini wengi wetu tunafeli katika mtihani huu kwa kuzungumza maneno ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amefiwa na mzazi wake na mtoto wake na mume wake na mke wake, anasema nimeondokewa na nguzo, nimeondokewa na tegemeo langu, nitaishi vipi baada ya hapo? Maneno yote haya ndugu zangu ni shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si miongoni mwetu yeyote yule ambaye atakayejipiga vibao, atakayechana nguo zake na akaleta maneno ya kijahil, huyu si miongoni mwa Waislamu. Tujihadhari ndugu zangu katika misiba, tuseme tunapofiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulia machozi yakakutoka si vibaya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia alipokuwa amefiwa na mtoto wake Ibrahim. Sasa kulia ni kawaida, lakini kuzungumza ujahili ndio makosa.